Habari za wakati urafiki popote pale ulipo, leo ni siku njema. Tunaamini kila siku tunapopata neema ya kukutana hapa inakuwa ni siku njema kabisa, kwa sababu kuna hayo mengi ambayo yamekusudiwa ili wewe ujifunze kupitia simulizi na maisha halisi ya ndugu zetu wanayoyapitia. Haya ni maisha halisi. Karibu sana kupitia 87.5 Kili FM. Mimi naitwa MC Kijumbe Brand Arnold Wenford Mosha. Karibu sana. Tupo katika msimu wa rafiki anaitwa Eva Emmanuel Kiwelu, ana mengi ya kutueleza. Ndio, nami uko tayari kabisa kupata mwendelezo. Naamini umetulia. Kama unatoka kazini, basi ongeza sauti kidogo ya redio kwenye gari yako, ili uendelee kupata kuyasikia kwa ukamilifu wake. Lakini kama uko pia kwenye daladala, basi ni vyema ukazungumza na dereva, ongeza sauti kidogo ili uweze kusikiliza darasa hili la maisha halisi ya ndugu zetu wanayopitia. Ndio. Na siku ya jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Rafiki yetu Eva alipata nafasi ya kutueleza anapambana kwa namna ambavyo Mungu anampa neema kupambana yeye ni kupata mtaji. Hii ni ahadi ambayo yeye alipewa na babake ambaye yeye ameshafariki dunia. Kwa hivyo anasema muda umefika, ni yupo nyumbani kwa muda mrefu na anaona kama kuna mambo yanaendelea ambayo si mazuri. Eva anasema nimefanya ustaarabu, busara na kufuata utaratibu kama namna ambavyo mama alivyokuwa amenielekeza kwamba huyu ni mheshimu, ndiye babangu mdogo. Eva anasema nitafanya nini? Hivi ndivyo ambavyo mimi nilifuata utaratibu wa kumweleza baba mdogo kuwa nahitaji mtaji nianze biashara yangu. Lakini Eva anasema baba mdogo mimi ameniomba nishiriki naye tendo la ndoa, yani niwe mpenzi wake, ni kama nimpe rushwa ya ngono ili aweze kunipatia hizo pesa, kwa madai kwamba yeye ameshika kwenye makali, yani yeye sasa ndo mwenye kila kitu, na hata nitakapothubutu kushtaki popote kwamba hatuna kitu, ina maana mali zote, vitu vyote vipo chini yake yeye, ambaye huyu kijana ndo ana mahusiano na mama yangu sasa, na ndo mama ananishurutisha nimuite baba mdogo. Ndio, hii ni kwa faida yako wewe ambaye leo ndo mara ya kwanza unafuatilia simulizi. Nimejaribu kukupeleka nyuma kidogo ili tukisonga mbele tusonge mbele pamoja. Leo hii Eva anasema nilimshirikisha ambaye huyu ni baba yetu mkubwa, yani ni baba mkubwa kwenye familia yetu. Ndio. Eva anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na watoto wake kwamba nahitaji kuonana na baba mkubwa. Eva anasema nilifika nyumbani. Eva anasema nikamweleza baba mkubwa kwa machozi, yani nilikuwa nimenalia kweli kweli, nimechanganyikiwa. Nikamwambia baba, napata tabu sana, napata tabu. Eva anasema mama mkubwa akadakia, akasema unajua wewe umechukua tabia kama ya babako. Eva, una roho ngumu sana. Sisi tulikuwa tunasikia kwamba mnaishi na mtu humo ndani, mnaishi, mnasema mnaishi na jembe humo ndani, tukawa tunaona pengine unamfichia siri mama yako. Mnawezaje kuishi na mwanaume kijana humo ndani? Unajua mama yako ana tabia za ajabu sana, ana tabia za kihuni sana. Pengine tukaona pengine wewe unafahamu kila kinachoendelea, ndio maana hukutaka kutushirikisha, lakini tunajua kila kitu. Kinaendelea nini huko sasa? Eva anasema nikamwambia mama, wewe acha tu, yaani yule kijana ndo inasemekana ndo kila kitu. Mambo mengi hata baba aliyoyaacha, mambo mengi hata baba aliyokuwa anayazungumza, yule kijana amekuwa ndo kila kitu. Mama, nimechanganyikiwa sana. Eva anasema mama mkubwa akaniambia unahitaji kiasi cha shilingi ngapi? Nikamwambia mama, akaniambia niambie. Unajua mimi ni mtu mzima, nafahamu. Nakupenda sana Eva, nakupenda sana binti yangu. Unajua Babako alishatushika mkono sana. Hata kama watu wanazungumza mambo mengi, lakini babako alishatusaidia sana sana. Sasa kuna namna ambayo tunatamani na sisi tufanye jambo katika maisha yako, na kitu ambacho tunatamani tukifanye sisi ni kukusapoti, hata kama si mtaji mkubwa kwa namna ambavyo baba alikuahidi, lakini kwanza utoke pale nyumbani. Unajua huyo mama yako si tena mama mwenye malezi na wewe kwa chochote kwa sasa hivi. Unajua hicho kitu? Na Eva anasema, nikamwambia mama ni kweli. Akasema sio ni kweli. Mamako ameshaingia kwenye huba la mapenzi, yani huba zito, na huna unachokiongea mama atakachokuelewa. Kinachofuata hapo ni huyu kijana kuwachanganya. Eva anasema nilishtuka. Yaani mama mkubwa ameongea kama kitu ambacho ndio kilichopo. Akaniambia ndio, usishtuke. Ndicho ambacho kipo. Au nasemaje baba mkubwa? Eva anasema mama mkubwa alimuuliza mume wake, mume wake akamwambia ni kweli. Unajua kitu kinachoendelea sasa hivi, hakuna tena mama na mtoto. Maana huyo kijana hajui chochote, hana uchungu wowote. Ni nani huyu? Unamjua? Eva anasema mama mkubwa akamjibu baba mkubwa kwamba anamfahamu. Anamfahamu. Mama mkubwa akasema sipendi kuongea vitu vingi kwa sasa hivi, tutamchanganya Eva. Lakini tunachokiamini ni kwamba kuna mambo mengi yamepelekea kifo cha babake Eva kabisa. Unajua tangu alipokatazwa biashara, yule mwanamke amekuwa kama kuna mambo mengi anayafanya, na hata kabla. Wewe ukumbuki baba fulani kilichopelekea mpaka akakatazwa biashara ni nini? Si haya mambo yake kurukaruka na vijana wadogo. Na huyo kijana si mtu ambaye alikuwa anafanya biashara kwenye duka la pembeni pale. Haya mambo yatakuwa kuna shida na kuna mambo mengi hapo yamepelekea. Lakini tuangalie Eva tunamsaidia nini. Eva anasema nilishukuru sana. Ingawa nilikuwa na sikio la kutaka kuyachimba na kusikia mengi, lakini Eva anasema nilikuwa mpole ili niweze kujua nataka kusaidiwa kitu gani. Eva anasema mama mkubwa aliniambia watanisaidia, lakini cha kwanza mama mkubwa hataki makelele na mama. Kwa hiyo mama mkubwa anasema atampigia mama simu azungumze naye kwamba umekuja kutembea kwangu, yani nimeenda kutembea kwa mama mkubwa, kwa hiyo nitakaa hapa kwa siku chache, kwa sababu wewe ni mtoto wa mtu na lazima tumheshimu mama, hata kama unaona na mapungufu, mama ni mama tu, lazima tumpe heshima yake. Nikamwambia mama mkubwa, nitashukuru sana, naomba ongee na mama nitoke pale nije hapa. Eva anasema mama mkubwa akasema kuna shida, nitalikamilisha hili jambo. Eva anasema kweli. Na muda uliposogea, maana nilikaa hapa mpaka jioni ili niweze kurudi nyumbani, na mama mkubwa akaniahidi mpaka nifike nyumbani atakuwa shaongea na mama. Ndio. Eva anasema kweli. Mama mkubwa yuko hapa na alisema atazungumza na mama, na kweli kwa muda ambao yuko hapa mimi nimefika nyumbani. Eva anasema mama amenipokea kwa maneno, yani maneno mabaya kweli kweli. Akaniambia umeenda kusema nini huko kwa babako mkubwa? Ndio umeenda kunishtaki? Eva anasema nikamwambia mama, mimi siwezi kukushtaki, wewe ni mama yangu. Lakini mama, mimi nimeenda kutafuta amani ya moyo wangu. Hapa nyumbani mama hakuna amani, hata baba alishasema. Nakumbuka baba alikuwa anasisitiza sana amani katika nyumba yetu, lakini mama hapa nyumbani hakuna amani. Eva anasema mama akaniambia kwa nini? Nikamwambia hakuna tu amani hapa mama. Hivi mama, kuna kipi ambacho baba alikisema kimetekelezeka mpaka sasa hivi? Mama, niko mwenyewe. Nahitaji nifanye biashara. Nahitaji nifanye shughuli zangu, na niambia nitafute kazi. Wakati baba alishasema kwani pesa zimeenda wapi?
Eva anasema mama akaniambia, kwa hiyo ndio umeenda kusema huko, ndio umeenda kuzungumza hivyo, basi ondoka, ondoka hapa. Nimeshamjibu mama yako kwamba hakuna shida. Wewe si binti bwana, unaweza ukaenda popote. Na huko pia nishamwambia wala mimi sina shida na wewe hapa nyumbani. Wala sijakufungia, maana sina kazi na wewe hapa nyumbani kwangu. Unaweza ukaenda huko kwa huyo mamako mkubwa. Eva anasema nikamwambia mama hakuna shida, lakini mimi ni kwa amani tu. Maana nimeona nataka nifanye kitu ambacho moyo wangu mimi utakuwa na amani. Mama, mimi sijakataa kuajiriwa, sijakataa kwamba mmenisomesha kwa bidii sana. Lakini mama, mimi ninataka kufanya biashara mimi mwenyewe kwanza. Na ndio ambao ndi mpango hata baba nilishamwambia. Lakini naona kama nakukwaza mimi, naomba mama niweze kuondoka hapa. Lakini sitaki kuondoka kwa ugomvi, ili niweze kuja pia kukusalimia. Eva anasema mama akaniambia umsalimie nani? Mimi? Mimi kama nani? Umeshanisema huko kwa mamako mkubwa. Mimi kama nani? Nakupa onyo sasa. Na ukirudi huko tena, huko napoenda, maana unaenda huko kukaa huko sijui kusalimia mimi sijui. Naomba msiniseme mimi, msinizungumze mimi. Zungumza kile kilichokupeleka huko. Nimeshakwambia tena. Ila kaa ukitambua. Yaani mimi huyu mwanaume ninampenda sana. Kama wewe unavyoenda kutafuta furaha yako, sijui amani yako, na mimi ndipo hapa amani yangu ishajitosheleza. Eva anasema nikamwambia mama hakuna shida. Siwezi mimi kukuingilia kwenye mipaka yako mama yangu. Eva anasema nilala hapa nyumbani kwetu na palivyopambazuka mimi nilijiandaa na nguo zangu na vitu vyangu. Eva anasema mimi nikamwaga mama nikaondoka. Eva anasema naondoka hapa, lakini moyo wangu unauma sana. Sikutegemea kama nitatoka nje ya nyumba hii. Hii ni nyumba yetu. Hii ni nyumba ambayo hapa mtaani watu walikuwa wananyoshea kidole. Ni nyumba ambayo tunaishi kwa amani, kwa upendo. Lakini sasa nyumba yetu imevurugika. Haina amani tena. Tazama, nafungua geti naondoka hapa nyumbani kwetu, nenda nyumbani kwa watu. Lakini haikuwa mpango wa babangu. Marehemu babangu alikuwa anatamani tukae katika nyumba hii nzuri. Tulikuwa tunaishi pia vizuri humu ndani. Na ndivyo ilivyokuwepo mwanzo. Tulikuwa tunakula wote chakula pamoja usiku. Tulikuwa tunacheka pamoja, lakini familia imesambaratika. Eva anasema naweza nikazungumza maneno hayo ukaona ni maneno ya kawaida. Lakini unapoyaishi mazingira haya na maisha haya, moyo unauma sana. Nakumbuka sana enzi za uhai hata wa mdogo wangu. Hili geti nalo toka hapa ni geti ambalo lilikuwa tunatoka na mdogo wangu wakati mwingine. Lakini leo hii natoka mimi mwenyewe. Vipenzi vyangu vyote havipo. Mdogo wangu namkumbuka sana. Babangu namkumbuka sana. Nyumba imekuwa na watu wageni, yani ambao hata siwajua wametokea wapi, ndugu za huyu mwanaume. Eva anasema mama yupo kimya tu. Yani sijui kwa kweli, mambo yamebadilika sana. Kumbe inawezekana nyumbani kwenu siku pakaja kuwa nyumbani kwa watu wengine kabisa, pasipokuwa na msingi mzuri. Tunafurahia majumba mazuri, kuna nyakati tunafurahia maisha mazuri, lakini muda wowote na wakati wowote maisha huwa yanaweza yakabadilika. Haya anatueleza rafiki anaitwa Eva. Eva anasema nilifika kwa mama mkubwa, ambapo ndo na sasa unajua kwa watu ni kwa watu tu. Ndio, kwa hapa napo pia kuna familia, lakini sehemu kubwa ya watoto mama mkubwa wao wameshatoka hapa nyumbani. Wao wameshafanikiwa katika namna moja ama nyingine. Kwa Eva anasema mimi ndo nimefika hapa. Ndio. Eva anasema mama mkubwa akaniambia usijali, sasa wewe utakaa hapa, tutazamie kitu ambacho unaweza kufanya, lakini kwanza pumzika hizi siku mbili, kwanza sahau yote yaliyotokea. Unajua Eva mwanangu, hata kama unataka kufanya kitu gani, akili yako ikishakuwa na mambo mengi hutoweza kufanya chochote wala hutofikiria vizuri.
Lakini hebu tuliza kichwa kwanza hapa. Tuliza akili hapa. Hapa nyumbani usijihisi mpweke, maana wote tunatoka. Utakuwa na dada hapa. Yani siku tatu sahau kabisa. Hebu fanya kama uko nyumbani kwenu. Chochote unajisikia kula, pika, kula. Maana umekonda kweli, umepungua, umechoka, ni misukosuko. Mwanangu tulia hapa. Sisi watuli sana hivyo vitu ambavyo pengine unapendelea kuvila kwa sababu unajua tena. Utu uzima ukishaingia kuna masharti ya vyakula na nini, lakini wewe usijisikie aibu. Chochote unachotaka kula kula. Sawa mama? Nikamwambia sawa mama mkubwa. Akaniambia basi utapumzika hapa. Eva anasema nilifurahi sana. Yaani nilimshukuru Mungu, nilimtukuza Mungu, nikasema sasa hapa ni katika nafasi yangu mimi ambayo ninajua sasa, yani na kweli unajua mtu akikutamkia maneno fulani fulani huwa moyo una tabia pia ya kusikia, yani una relax, yani unapokea, kupokea. Kwa hiyo moyo wangu mimi ulipokea maneno haya, ulipokea na nikayakubali, nikaona sasa niko sehemu sahihi, niko sehemu salama. Eva anasema kweli palivyopambazuka nilianza majukumu hapa nyumbani kwa mama mkubwa. Kiukweli sijapata tabu kabisa. Yaani nipo na dada hapa, huyu dada anaifanya kazi hapa nyumbani, kwa tunashirikiana. Eva anasema nilianza kuona kama napata kahaueni ndani ya moyo wangu, nilianza kuona kama vidonda vinaanza kupona. Ndio. Eva anasema baada kama siku mbili kupita, mama mkubwa ndo akaanza kunieleza sasa unataka kufanya nini? Eva anasema nikamwambia nilipanga na baba kwamba nifanye jambo fulani. Eva anasema nikamwambia nani, mama mkubwa akaniambia hakuna shida. Sasa kwa kuanza hatuna pesa nyingi sana za kukupatia. Hebu tuone, anza kidogo. Anza kidogo, kama utahitaji nguvu zaidi nitashirikisha pia na ndugu zako. Yaani Eva anasema ndugu zangu, maana yake anataongea na watoto wake, kama kutahitajika nguvu zaidi anaamini utanisapoti, watanipa nguvu, yaani watoto wake, kwa sababu wao tayari wanafanya kazi. Ndio. Eva anasema kweli mama mkubwa alinipa kiasi cha pesa na baba mkubwa akanisisitiza. Kwa hiyo sehemu nzuri naamini ulishaipata. Nikamwambia ndio, ninaamini itakuwepo kwa sababu ni sehemu ambayo niliiona mimi na niliona fursa ya hii biashara na ndo kuifanya mimi, ni biashara ambayo hii sehemu nitapata. Eva anasema mimi napenda kufanya biashara maduka, yani duka ambalo baba alikuwa anafanya biashara kubwa ambazo baba alianza nazo ni hardware. Ndio. Kwa hiyo eneo ambalo mimi nililiona naweza nikafanya biashara hii, nikawa naamini litakuwepo tu, hii sehemu itakuwepo kwa sababu ndo kunaanza kujengeka ya maeneo ambayo mimi nilionelea kwamba naweza nikafanya biashara yangu. Eva anasema kweli nilifika hii sehemu na nikakuta kweli bado kupo. Ndio. Na Eva anasema ni kama ndo naenda kuipambania, yani kuizindua. Ni kama kamji kanaanza kujengeka huku. Eva anasema kweli niliweza kuweka eneo, niliweza kuweka biashara yangu hapa na nikaanza biashara yangu mimi. Ni biashara ambayo inahitaji kiasi fulani cha pesa na sio haba. Kwa kweli baba mkubwa na mama mkubwa waliniwezesha. Na hii wanasema wanatoa kwa sababu ya namna ambavyo baba amekuwa akiwaheshimisha, pia amewasaidia sana mambo mengi. Mimi sijui ni mambo gani baba aliwahi kuwasaidia, lakini nachokijua mimi mama mkubwa na baba mkubwa wamenisaidia pakubwa sana. Eva anasema nikaanza biashara mimi hapa, nikaanza shughuli hapa. Eva anasema unajua biashara hii ambayo mimi nafanya ni biashara ambayo ni na muda sasa kama wiki mbili, wiki tatu naendelea kusoma mazingira. Ndio, mwanzo unakuwa ni mgumu kweli kwa kila biashara, kwa wafanya biashara naamini wanafahamu. Mwanzo unakuwa ni mgumu kweli. Eva anasema lakini siku ninavyozidi kwenda nazidi kufahamiana na watu wa maeneo haya. Eva anasema nakumbuka changamoto ilianza kutokea kwamba ni umbali. Yaani eneo ambalo mimi nafanya biashara na nyumbani kwa mama mkubwa kuna kaa umbali. Ndio.
Kwa hivyo anasema taratibu biashara nilianza kubarikiwa mdogo mdogo taratibu. Ndio. Kuna vitu ambavyo nilikuwa na uhitaji wa kuviweka dukani, watu walikuwa na vikosa. Kwa hiyo Eva anasema mama mkubwa aliniambia niviandike, na baada kama mwezi mmoja atazungumza na watoto wake na kuna pesa nitapata, atanipatia. Eva anasema ndivyo ilivyokuwa kabisa. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja Eva anasema nilianza kuona mwanga. Yes, nilianza kuona kabisa mpenyo, yani biashara naona kabisa Mungu anabariki. Sivyo ambavyo mwanzo ilivyoanza. Eva anasema Mungu ni mwema sana. Watu wamenizoea kwa haraka sana kutokana na ushapo wangu, kutokana pia na uchangamfu wangu. Eva anasema nilibidi sasa nitafute kijana wa kusaidiana naye hapa dukani, kwa sababu kuna namna ama kuna vitu vingine nitakiwa kuwapelekea wateja. Kwa hiyo vitu vikubwa vikubwa vilipoanza kutoka sasa, ilibidi niongeze nguvu. Ndio Eva anasema nikaongeza nguvu hapa dukani. Mungu ni mwema, nilianza kuona mambo yanajipa, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Eva anasema kwa hiyo ikawa ni siku ama ikawa ni kipindi ambacho kwangu mimi kinakuwa ni chema cha baraka. Eva anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mama mkubwa, nikamwambia sasa mama mkubwa, kutokana na umbali napendelea sasa nianze kujitegemea, nitafute chumba huku maeneo huku nilipo ili nianze maisha. Eva anasema mama mkubwa akaniambia haitawezekana. Haitawezekana, we ni mtoto wangu, nataka ukaendelea kukaa hapa hapa nyumbani. Eva anasema kwa nyakati hizi nazoongea na wewe, mnapewa taarifa mama yangu ni mtu wa viwanja, si mchezo. Yaani viwanja manake, yani mama ni mtu wa kula bata. Yaani ni mtu wa kwenda hapa, wa kwenda hapa, wa kwenda hapa. Ni mtu leo yuko hapa, leo yuko hapa, leo yuko hapa. Napewa taarifa. Eva anasema unajua ni katika namna ya kulipokea hili, lakini ni katika namna pia ya kuumia. Yaani mimi naumia mama maisha anayo yaishi. Ndio. Eva anasema lakini katika yote ndio hivyo, mama imekuwa ni mtu wa viwanja sana. Leo yuko hapa, leo yuko hapa. Ndio. Eva anasema siku zikasonga. Kweli mama mkubwa alikuwa anakataa, lakini nilimuomba sana sana na baadaye akakubali. Eva anasema nikapanga sasa hapa chumba ili nianze maisha yangu. Ndio. Eva anasema lakini hapa dukani mara nyingi mama mkubwa alikuwa anakuja kunitembelea wakati mwingine kujua maendeleo. Nikamwambia nashukuru mama anaendelea vizuri. Wakati mwingine anakuja pia baba mkubwa ananitia moyo. Ananiambia ni binti yangu, pambana sana. Ndio, pambana. Usikate tamaa wala usikumbuke kama kuna vitu vilivyotokea. Wewe pambana tu. Wewe endelea kumuomba Mungu na Mungu atakusaidia. Mambo yote haya itabaki kuja kuwa ni historia tu. Hutoamini. Eva anasema nikamwambia asante sana baba. Wananitia moyo kweli. Eva anasema siku zikasonga. Lakini Eva anasema ilifika wakati kweli, unajua mama atabaki kuwa mama tu. Eva anasema nasikia mambo mengi kumuhusu mama. Yaani mamangu naona kabisa mambo yanazidi kuharibika kwake. Ndio, yani naambiwa mama yuko hivi, mama leo yuko hapa. Eva anasema hakuna namna ambavyo nilipata taarifa kumuhusu mamangu kama nilivyosikia mamangu anapigwa. Eva anasema napewa taarifa mamako anapigwa, analia usiku, si mchezo. Yaani yule kijana anampiga mamangu. Eva anasema unajua mama mimi hapokei simu zangu kabisa. Eva anasema nilitumia simu ya rafiki mwingine. Nilimpigia mama. Nikamwambia mama, mimi ni mwanao Eva. Mbona mama unapata shida uniambie? Nini, kwa nini nisiishi kwa amani? Eva anasema mama analia kwenye simu, ananiambia mwanangu nisamee. Uko wapi? Nikamwambia mama mimi nipo. Ila nimebona sana na kazi, natamani nije nikuone.
Eva anasema mama analia. Yaani mama anaonekana kachoka, sijamuona. Lakini namna mtu anaongea kwenye simu najua kabisa kuna hali anaipitia. Kuna kipindi anakipitia. Kwa hiyo unasikia kabisa mama anavyoongea. Nikamwambia mama, kweli umefikia kiwango hiki mamangu? Eva anasema mama ananiambia niko vibaya mwanangu, naumwa. Nikamwambia mama, jamani pole sana. Eva anasema nasikia maneno, unajua ukisikia vitu na wakati mwingine kuna namna unatamani usivisikie lakini unavisikia. Kwangu mimi vimekuwa vikiniumiza sana. Eva anasema nakumbuka siku zikasonga, lakini mama amekuwa ni mtu ambaye hakutaka sana kuniona. Anahitaji kuniona hivyo. Yaani muda unaenda lakini mama anatamani kuniona. Nikamwambia mama hakuna shida. Eva anasema nakumbuka siku hii nikaitenga kwa ajili ya kwenda kumtembelea sasa mama. Eva anasema yani nyumba yetu ndo nyumba ilikuwa inanyoshiwa vidole, nyumba nzuri. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari. Eva anasema nyumba imekongoroka. Nyumba wameshindwa hata kupaka rangi. Nyumba ina watu wengi. Eva anasema yasikia na kueleza. Yaani ndugu wengi nimewakuta hapa ni ndugu wa huyu kijana ambaye ndo kipenzi cha mama. Kwa mimi nikapita moja kwa moja mpaka chumbani. Mama ananiambia niko huku chumbani. Nikamwambia mama, ndo maisha gani unaishi sasa? Mbona unaonekana unaishi maisha magumu sana? Huku chumbani sasa unafanya nini? Yaani huku unaishije? Eva anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia unajua nitafanya nini? Eva mwanangu, nimechelewa. Nikamwambia mama umechelewa nini? Eva anasema mama akaniambia huyu mwanaume amebadilisha kila kitu. Ndio maana mwanangu mimi wa kupigwa napigwa mimi. Mwanaume amebadilisha kila kitu, lakini Eva mwanangu, nakueleza pengine babako hakupenda. Nikamwambia mama, kwa nini unasema hivi? Eva anasema babako kwa alipo naomba nisamee. Si kwa akili zangu, kumbe aliona mbali. Yaani mwanangu Eva, nikamwambia mama, kwani kuna nini? Mbona unanichanganya? Kwani umefanya nini? Nini umefanya? Eva anasema mama alianza kutubu. Yaani mama anaongea vitu vikubwa ambavyo Eva anasema nilijisikia vibaya sana. Eva anasema yasikia na kueleza. Kumbe mama mambo yote yanayotokea alikuwa nayo kijana muda mrefu. Nikamwambia mama, unasema ukweli? Eva anasema mama akaniambia ndio. Eva anasema mwanangu, nisamehe sana. Uliwekwa ndani, sikuja kukuona. Ila kila kitu nilikuwa nakijua mimi mama. Nikamwambia mama, akaniambia ndio. Waliomuua babako mimi nawafahamu. Nikamwambia mama kweli? Akaniambia ndio. Eva nisamehe mwanangu. Sijui ni kitu gani kiliniingia, nisamehe tu mama. Unajua nilipoingia kwenye mahusiano na huyu kijana, yani hakuna kitu babako alichokuwa ananiambia nikawa namuelewa. Nikawa nahisi kama ananibana, ananinyima nafasi. Lakini yule kijana lile duka alikuwa la kwao. Ni kama aliwekwa kama na ndugu zake ama aliajiriwa. Kwa hiyo huyu kijana alivyoniingia mimi, kumbe yeye mipango yake yote ni kuua nguvu yetu sisi. Ni kutoa biashara hapa kupeleka kwingine. Kwa hiyo aliona kwamba pale kwetu unajua tena pale vilikuwa panachanganya biashara. Kwa hiyo babako aliona mbali, ndio maana alinikataza biashara. Lakini nilichoona kama babako alichokifanya niliona amekosea. Kwa hiyo niliona kama anazidi kunibanabana. Kwa hiyo kijana alinishauri nimuue mume wangu. Eva anasema nikamwambia mama, mbona ufanya nini sura yako na mambo unayoongea? Mbona una roho mbaya, mbona una roho chafu, mbona wewe ni shetani, mama gani wewe? Eva anasema mama akaniambia tulia mwanangu nikueleze. Usinitukane. Tulia nikuelezee Eva mama.
Kwa hiyo babako ni njama zilitumika za kumuua kabisa mwanangu Eva. Yaani ni mipango ilipangika ya kumteketeza. Kwa kila kitu ni mimi ninakifahamu. Watu wa kumdhuru babako kumuua ni yule kijana alitafuta. Pesa ni mimi nimetoa. Eva, naumia sana. Naumia, naishi maisha magumu sana. Kumpoteza mume wangu najisikia vibaya sana. Natamani ningepata muda wa kurudisha siku nyuma. Nisingeweza kumtenda mume wangu kile kitendo kabisa. Eva anasema namsikiliza mama hapa. Eva anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia hata wewe ukija kuwa na mwanaume usitende chochote kibaya kwa mwanaume. Wala usije kushawishika na tamaa ya mwanaume wa nje. Akakwambia umdharau mume wako ama umdhuru mume wako. Eva, unajua mume wako ndio mlinzi kwenye maisha yako. Babako alikuwa ni mlinzi wangu mimi. Alikuwa anaona mbali. Alikuwa ananipenda. Nilijua ni mjinga. Kumbe alikuwa sahihi kunikataza biashara. Kila kitu nilikuwa nakipata mimi. Eva, napigwa. Huyu mwanaume ananipiga. Unaona? Unaona? Eva anasema mama akaanza kunifunulia sasa mikononi huku, kwenye mapaja huku, yani mama amepigwa, amekuwa ni mwekundu. Nikamwambia mama, sasa huyu mwanaume si atakuua? Huoni kama Mungu hajapenda haya mambo? Eva anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia niue mara ngapi? Ananitukana. Nyumba hii imejaa ndugu zake. Kila kitu amebadilisha. Sina pa kwenda mimi Eva mwanangu. Anakuja na wanawake wakati mwingine hapa kwenye gari ya washuki. Anaondoka nao, mimi nakaa humu chumbani kwangu. Kama umeona hichi TV hapo ndo TV ambacho nakitazama. Sebule imevamiwa, yani ni mafumbo, ni maneno makali, wanacheka. Wamepatawala kama vile ndo kwao. Eva, inauma. Naumia sana mwanangu. Haya, inatueleza rafiki anaitwa Eva katika safari ya maisha yake. Eva anasema nilijisikia vibaya sana kumuona mama yupo kwenye hali hii. Eva anasema nikamwambia mama, kwa sasa utakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini hukuweza kutambua mama? Mimi nilikwambia, lakini huyu sio mwanaume mzuri. Huyu sio mwanaume ambaye ana utu. Mama, imagine mwanaume ambaye alikuwa ananitaka na mimi wakati yuko na wewe. Mama, nilikueleza lakini mama ukawa mkali sana, ukafikiri sijui mimi nilimbukeni wa mapenzi, sijui namtaka kijana wako. Mama, mimi sipo hivyo, ni mamangu na kuheshimu sana. Mama, lakini nikwambie kitu. Usije kumwambia mtu mwingine hiki kitu ambacho umeniambia. Wakijua ndugu zake na baba, hasa wakina baba wakubwa, watakuua. Watakuua mama, nao walishaanza kugundua, hasa mama mkubwa anakuzungumza sana, anasema ulifanya ujinga sana. Pengine nahisi wanajua, lakini wanaona tu wamemwachia Mungu. Mama, ogopa machozi ya watu wanaolia mama, msibani watu walivyolia. Mama kweli, kumbe ulihusika. Mama kweli. Lakini kwa nini usingeendelea kuwa nawe kijana wako na baba awepo tu? Kwani baba angekufanya nini kuliko kumtoa baba? Mama, umekosea, umekosea sana mama, umekosea. Sasa utamuomba msamaha nani sasa? Yaani, mama, lakini mama una roho ngumu. Mama, wewe ni mwanamke mwenye roho chafu. Mama, unanikasirisha napokutizama. Natamani nikukunja kunja mama. Yaani umekuwa mbaya. Eva anasema nasikia uchungu usioweza kuzuilika. Nampenda sana babangu. Nilikuwa nampenda sana babangu.
Yaani naongea na mamangu kama naongea na adui yangu. Eva anasema namwangalia mama vibaya kwa vitu anavyovizungumza. Lakini hapo hapo pia huruma inanijia. Mama ananionyesha makovu. Eva anasema nakumbuka mama akaniambia kitu. Akaniambia pia huyu mwanaume anamtesa pia anamfanyia ukatili wa kijinsia. Nikamwambia mama. Akaniambia ndio mwanangu Eva. Yaani mwanaume ni sijui ni mdudu, sijui ni wa namna gani, ananifanyia vitu vya ajabu. Ananifanyia vitu vya ajabu sana. Yaani Eva, huyu mwanaume ananifanyia mimi ukatili sana. Nikamwambia mama, nimefikia huko na unakubali hivyo vitu. Huoni anakuharibu? Eva anasema mama akaniambia mimi nifanyeje sasa? Naona nikimkataza ataenda kwingine, anasema huko nje hao wanawake anaokuwa nao wanampatia hivyo vitu. Mimi naona naumia sana mwanangu. Nikamwambia mama, lakini haya mambo umeyataka wewe mwenyewe. Tunafanya nini sasa? Eva anasema mama akaniambia hapana, hapana. Hii nyumba siwezi kuondoka, ni nyumba aliyoniacha marehemu mume wangu. Nikamwambia mama, sasa kama alikuacha marehemu mume wako na miliki kila kitu, hati kila kitu viko na mtu mwingine na ameshabadilisha kila kitu, hapa si kwako tena. Kubali kila kitu tayari si cha kwako. Unaanza sifuri mama. Hey. Mama, mimi siwezi kukubali hivi vitu. Eva anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia Eva, usithubutu kufuatilia chochote kuanzia sasa hivi kuhusiana na mambo ya hizi mali. Huyu mwanaume atakuoa. Atakuwa na namna ambavyo anakuchukia. Kuna mambo mengi, kuna mipango mingi huyu mwanaume alikuwa amekupangia ya kukuumiza. Kwa hiyo kuondoka kwako hapa mwanangu kumekuwa kama vile babako huko aliko anakuongoza. Yaani kama vile umejiepusha na mabaya yote kabisa. Mwanangu, usifanye chochote. Kama huko unapata riziki, unapata chochote, ebu anza tu pambania maisha yako. Mimi sidhani kama nipo muda sahihi wa kuanza kupambania mali tena. Eva anasema niliumia sana. Nikamwambia mama, navopambana mimi, navotokwa na jasho, navoumia, navyoteseka na biashara, alafu kuna watu wanachezea hizi pesa. Mama, nenda ukatubu. Kweli mama, nikueleze kitu. Kitendo ambacho umemtenda baba, hutobaki salama. Hutobaki salama. Na wewe utakufa kwa upanga. Mama, mimi nakueleza ukweli. Eva anasema mama akaniambia hakuna shida. Amefurahi kuniona na haya ndio ambayo amesema nieleze. Hatamwambia mtu mwingine. Eva anasema nikamwambia mama, mimi sitaweza kukubali uendelee kubaki hapa. Ngoja nikapambane nije nikuchukue hapa mama. Kabisa. Eva anasema mama akaniambia hakuna shida. Nikamwambia yeye mama, kubali tu kuviachia hivi vitu, maana wewe ndio ulishaharibu mwanzo. Huna ambacho unaweza kukipata hapa kwa sasa. Kubali tu, ndio mambo yashakuwa hivi. Eva anasema kweli muda na nyakati ulifika, mama akawa anaumia, message anazonitumia, simu anazonipigia, mama anataka msaada kabisa. Kuna wakati mama ananipigia simu usiku, huyu mwanaume anamtukana, nasikia kabisa anampiga vibao kabisa, mama anapiga kelele, huyu nakufa mwanangu, nakufa. Namwambia mama, ni nini? Huyu mwanaume anatukana, mwanao haja kusaidia hata kuja kuchukua maiti huku. Yaani maneno kama hayo. Eva anasema watu wananiambia mama akipigwa wakati mwingine kelele zinaenda mbali kwa majirani. Watu wananiambia nifanye namna ya kumchukua mama. Eva anasema lakini sasa mimi ndo nimeanza kujitafuta. Mungu ni mwema, biashara imeanza kuchanganya, lakini Natamani nimchukue mama yangu. Eva anasema niliweka mipango sasa, maana nilikuwa nimepanga chumba kimoja. Eva anasema ilibidi niongeze sasa, nipange nyumba ambayo sasa naweza nikaishi na mama yangu pia. Tazama, sisi ni watu ambao tulikuwa tuna nyumba, sio nyumba moja, manyumba, majumba. Lakini sasa leo hii mimi ni mpangaji na tena naungaunga, naenda kumchukua mama sasa. Biashara ndo kwanza ina miezi kama sikosei miezi 8. Eva anasema nipo kwenye mtihani sana, lakini nakumbuka mazingira ambayo mimi napita ni mazingira magumu sana. Biashara hii mama mkubwa ameshanipambania. Kuna kiasi cha pesa ambacho nimeshapatiwa, siwezi kwenda kuomba tena pesa. Kwa hiyo napambana kwelikweli nisitetereke, nisishuke, ili niweze kumsaidia mama yangu. Huyu ni mama yangu, alinitenda ubaya, alinifanyia mengi mabaya, kuniumiza, aliniweka ndani pasipokuwa na hatia, nikafungwa mimi nikiwa nashutumiwa kwamba mimi nilimuua baba yangu, lakini kumbe yeye ndo muhusika, lakini atabaki kuwa mama yangu kabisa. Maisha haya yana mambo mengi sana kabisa. Eva anasema nakumbuka hii siku ilikuwa ni siku mbaya kwangu. Ilikuwa ni siku yangu kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa. Eva anasema mimi sikutaka nifanye mambo mengi sana. Hii siku nilishaweka mipango kwamba siku yangu hii nitaenda kusherehekea na mama yangu. Ina maana ndo siku ambayo nitaenda kumchukua mama yangu kwa ajili ya kuja kuanza kuishi naye. Kwa hivyo anasema niliandaa mambo mengi sana hapa katika nyumba ambayo nilikuwa nishaipata, nilikuwa nishalipia kodi, nilikuwa nishaanza kununua vitu kwenye hii nyumba ambayo nimeipangisha. Mungu ni mwema, biashara yangu inakwenda vizuri. Kule nilikuwa nakwenda kumchukua mama. Eva anasema napigiwa simu, naambiwa mama yako yupo hoi. Yaani yule mwanaume nusu amuue mama yako, yupo hoi hospitali. Eva anasema ni kweli, na hii siku mama yangu alikuwa hapokei simu. Kumbe mama usiku wa kuamkia siku hii, mama alijeruhiwa vibaya sana na huyu mwanaume alimpiga vibaya sana. Eva anasema mamangu alifanyiwa ukatili ambao sitaka nisahau katika maisha yangu. Eva anasema huyu mwanaume alimkata mguu mama yangu kabisa, eti kwa sababu mama alikuwa anakataa. Yaani huyu mwanaume alikuwa anataka kumuingilia mama kinyume na maumbile, na imekuwa ni desturi yake, na ndio ukatili wa kijinsia mama ambao amekuwa akilalamikia. Sasa hii siku mama alikuwa amechoka, hawezi tena, hataki tena. Eva anasema huyu mwanaume alimwambia haiwezekani. Nakumbuka sana. Eva anasema huyu mwanaume alitoa panga, kwa hiyo alimkata mguu kabisa mama yangu. Eva anasema hii ndio siku ya kuamkia siku yangu ya kuzaliwa, ambayo nilikuwa nimeandaa kila kitu, naenda kumchukua mama yangu. Eva anasema mama yangu yupo hoi. Ilikuwa ni siku yangu mbaya sana. Eva anasema nimekwenda kumtazama mama yangu hospitali. Eva anasema mama analia. Nikamwambia mama pole. Hii ndo muda ambao nakwenda mimi, angalau mama ameanza kupata fahamu, lakini haelewi. Mama amechoka sana. Eva anasema nilimuomba sana daktari hili jambo, na nikawaomba viongozi wa ile eneo ambalo tulikuwa tunaishi, naomba lifuatilie hili jambo, huyu mwanaume akamatwe. Eva anasema pesa ni kitu cha ajabu sana. Pesa inaficha na kuondoa haki kabisa. Na kueleza haya, pengine unaweza kuona ni nini nasema, lakini haya nakueleza ni ya ukweli kabisa. Pesa ni kitu cha ajabu sana. Pesa ni nzuri, lakini kuna wakati pesa inaweza kukutengenezea laana. Eva anasema yani ngazi ya kijiji, katika maeneo ambayo anaishi, serikali za mitaa kote huku, huyu mwanaume ametoa pesa.
Ina maana hakuna kinachoendelea. Eva anasema nilisema kitu, nikamwambia lazima huyu mwanaume akamatwe. Eva anasema nilimwomba daktari, nikamwambia naomba unisaidie. Eva anasema daktari aliniahidi kunisaidia kwa mama na kuhakikisha inapatikana haki, haki inatendeka. Ananiambia mamako aliletwa hapa akiwa vibaya sana. Hata leo tunamshukuru Mungu, aliletwa vibaya sana. Eva anasema ni kama siku mbili zimepita. Hii siku ndo siku ambayo sasa nimekaa na mama hapa hospitalini naongea naye. Eva anasema mama analia tu, nikamwambia mama pole, yatapita. Eva anasema hapana. Eva anasema mama ananiambia hapana, ni bora nife. Mwanangu mimi sina mguu tena. Sina mguu wangu, mguu wangu Eva, mguu wangu. Mwanangu mguu wangu umekatwa, mguu umekatwa. Mimi haya mambo siyawezi. Nikamwambia mama, lakini ungepaswa uende kwenda hata kuripoti ustawi wa jamii. Mbona wanawake wengi wao wanaripoti sasa hivi ya mambo ukiona unafanywa ukatili kama huo? Kama mtu anataka kufanyia ukatili huo na wewe una nafasi ya kusema, unaenda kusema mama mapema sana. Ina maana ni kitu kibaya iko. Unaona sasa mama. Eva anasema mama analia tu. Anajaribu maskini kunyanyua mguu, mguu wake haupo. Oh, Eva anasema yasikia anakueleza. Mama anaumia kweli kweli. Nikamwambia mama, mimi nipo. Eva anasema mama kaniambia usiseme hivyo. Huyu mwanaume atakuua. Amesema kama ni mimi, yani wewe unanipa mimi kiburi. Amesema sijui viji biashara vyako akivifuatilia sehemu akijua upo hata kuteketeza na wewe. Eva anasema nikamwambia hapana mama, kuwa na amani. Mimi hawezi kuniua. Na mimi nitamuwahi kabla yeye hajaniua mimi. Lazima akamatwe. Lazima haki itendeke. Eva anasema mama analia tu hapa. Ndio. Eva anasema daktari aliniahidi kunisaidia sana nyakati ambazo mama yuko hapa hospitalini. Daktari aliniambia mama anaendelea vizuri na sasa naweza kuruhusiwa. Ila akaniambia hakikisha ulipo mama yako awepo kabisa. Hakikisha hili jambo unalizingatia. Ukiwa unaendelea kufuatilia mambo mengine, mama asirudi kule alikotoka. Huko walikomshambulia sio sehemu sahihi, ni sehemu ya hatari sana. Sasa kinachofuata ni kutoa roho yake. Usithubutu mama arudi huko tena, sio kuzuri. Eva anasema daktari huyu aliniambia mambo mengi sana, nikamshukuru. Kwa hiyo akaniambia nitakuwa nampeleka mama hapa kwa ajili ya kuendelea kumtizamia, ama siku ambayo pengine nina nafasi zaidi kutaka kujua vingi nimuulize. Ndiyo, Eva anasema kwangu ni wa maisha mapya. Kweli nilianza kuishi na mama yangu nikiendelea kumuuguza, lakini ni maeneo mengi mama amepigwa sana kabisa. Huyu ni mama yangu na anapitia mitihani mingi sana. Hii ni mara tu baada ya baba kupoteza maisha, baada ya baba kufariki, maisha mapya ndo haya ambayo mama anayapitia. Eva anatueleza mengi sana. Ikiwa kesho ndo siku ambayo tunahitimisha simulizi na maisha ya rafiki yetu anaitwa Eva Kiwelu, naamini kabisa una nafasi ya kuendelea kumfuatilia Eva. Kesho nikifika hapa ni kusoma maoni yako, ni kupokea simu yako. Ndio, mimi naomba nikupe nafasi sasa kumtazama Eva pale Instagram. Ukinifuatilia kwa jina la MC Kijumbe Brand utamtazama Eva sasa, alafu siku ya kesho utamweka mama yake kabisa. Kwa hiyo sasa wengi walitazama walikuwa bado hakumuona Eva. Naona wengi walini DM, lakini nikueleze tu changamoto ambazo zinatokea pia. Lakini sasa hivi unaweza kupata nafasi sasa kumtazama Eva, na utakapomuona basi weka maoni yako hapo. Ndio. Kwa unaweza kaingia sasa hivi kupitia simu yako Instagram, namna ya kunifuatilia pale andika MC Kijumbe Brand. Useme kusearch, Hapo Instagram kupitia simu yako ama chochote ambacho kinakuwezesha kuingia Instagram. Sehemu ya kusearch pale andika neno MC Kijumbe Brand. Ukiandika tu hivyo, unganisha, usiache nafasi, utanifollow hapo na baada hapo utamuona Eva ambaye unamsikia hapa. Na ukishamuona Eva basi toa maoni yako. Una lipi la kumwambia ili kesho tukifika hapa ni kusoma maoni. Watu wengi huwa wanapata changamoto siku ile ambayo tunahitimisha simulizi, unakuta ndo siku ambayo anatoa maoni. Kwa unakuta siwezi kuyaona mapya, ni vyema nianze na ya zamani. Kwa ni vyema nikupe uwanja mapema wa kutoa maoni yako hii leo. Una nafasi kesho asubuhi, una nafasi mpaka mchana, una nafasi kuingia Instagram na kutoa maoni yako. Itakapotimu majira kama haya siku ya kesho, basi itakuwa na nafasi ya kupitia maoni yako, kusoma kila rafiki, kila sehemu ulipo, basi nitapitia maoni yako. Kumbuka namna kunipata Instagram ni vyema ukaingia sasa hivi ukaandika neno MC Kijumbe Brand. Kumbuka unapoandika neno MC Kijumbe Brand usiache nafasi, unganisha. Yes, utanifollow hapo, account yangu iko private, nitaconfirm request yako na baada hapo utapata nafasi ya kumuona Eva. Yes. Kwa leo naomba nikwame hapa rafiki. Kesho tuna mengi ya kusema na tunahitimisha pia simulizi. Rafiki anaitwa Eva. Ndio. Hii ni 87.5 Kile FM. Mimi naitwa MC Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha.